Barabara ni ya uchumi mkubwa. Kumbuka tuna skimu kubwa kule ya umwagiliaji ambaye ya Madibira phase 1, Madibira sio phase 2, na bado tumefanya usanifu pia, tunataka tujenge tena kipande kingine cha umwagiliaji. Maana yake ni kwamba ni barabara ambayo inatumiwa na mkoa wa Iringa, lakini anatumiwa pia na mkoa wa Mbeya. Ni barabara ya uchumi na ni ndefu 151. Mimi naamini kwamba kama tukishikamana kwa pamoja tunaweza tukapatia ufumbuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu kwa mwaka huu ilikuwa shilingi bilioni, mahitaji halisi kama tungekuwa na uwezo kabisa ni bilioni 181.5, ndio mahitaji yetu halisi ya kutengeneza barabara zikapitika vizuri zaidi. Lakini kutokana na ufinyu wa bajeti tulio nayo, silingi yetu ya bajeti bilioni 13.515 ambayo sana asilimia 7.4, hata asilimia 10 Mheshimiwa Mwenyekiti haijafika. Kwa hiyo tunapojitahidi kwamba barabara yetu inapitika vizuri, tutatumia hii asilimia 7.4 ya mahitaji halisi yote ya mkoa.
Kuna changamoto kwenye hii barabara ya Igurusi mpaka Luhanga ambayo inapita huko. Nadhani sehemu ya ile barabara iko TANROAD na kuna sehemu ya hiyo barabara iko TARURA. Kwa hiyo unakuta TANROAD wakienda wanafanya sehemu yao, nadhani ni mpaka pale Luhanga. Ikianzia pale Luhanga kwenda kule chini, wa TARURA wanasema fedha hawajaitengea kwa sababu inaenda hifadhi, ni barabara za hifadhi. Kuna mkanganyiko fulani na pale kipande kile kibovu sana. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa hiyo barabara inahudumiwa na nani kwa sasa.
Kweli hali za barabara zetu sio nzuri sana. Hali za barabara hasa kwenye jimbo langu kwa kweli zina hali mbaya sana, hasa barabara za TARURA. Kwa hiyo ningeomba meneja mpya wa TARURA aiangalie Mbeya DC kwa jicho la tofauti.
Ya kutokea Tukuyu mjini kwenda Mbambo inatakiwa ipite Mwakaleli, ipite Suma, itokee Katumba. Hiyo barabara ni ya muhimu sana na ni kiunganishi kikubwa sana kwa sababu inaunganisha Busokelo na Rungwe.
Then ndio zinafuata wizara zingine. Zingekuwa inakamilika mwezi wa 5 tu au wa 6 manunuzi yanakamilika, then kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 naamini tusingekuwa katika hali hii ambayo tuko nayo sasa. Lakini la pili, na sisi wabunge tutaendelea kulisemea hili katika vikao vyetu, hususan tukipata nafasi huko bungeni. La pili ni hizi barabara ambazo zimekasimiwa. Nakumbuka mwaka jana kwenye kikao chetu tulikasimu barabara, tuliomba, na nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi bahati nzuri kipindi hicho nikiwa kule, ninaamini nilisaidia pia kusukuma hadi ikafikia hapa. Sasa ombi langu kwa taasisi zote mbili, TARURA na TANROADS, kwa mfano kuna barabara ambayo ilikasimiwa ya kutoka nambari 1 kwenda Ngumburu kilomita 30. Kipindi hicho ilikuwa iko chini ya TARURA. Wakati inakasimiwa tayari ilishatengewa fedha kwamba itajengwa. Zile fedha nafikiri za mfuko wa jimbo, kitu kama hicho. Sasa zilivyokuja kutoka Wizara ya Ujenzi kwamba tayari imeshaenda TANROADS. Wakati huo TANROADS hawana bajeti ya hiyo barabara. Sasa TARURA walichokifanya ni kuhamisha zile fedha kupeleka sehemu nyingine. Tafsiri yake nini? Na sisi kule wabunge, madiwani tulishawaaminisha wananchi kwamba tayari tumeshapitisha barabara yenu inajengwa. Kwa kinapotokea ndivyo sivyo, tayari kunakuwa kuna